Hivi ndivyo unavyotakiwa kuomba ikiwa umepatwa na shida ya stroke, yaani kupooza. Pengine unanisikia umepatwa na shida ya kupooza au na ndugu yako ambaye amepooza, kapooza upande mmoja au kapooza kwenye eneo fulani. Haya ni maombi ambayo yataweza kumsaidia aweze kupokea uponyaji. Jambo la muhimu kulifahamu, hakuna neno gumu lolote la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na ukiwa na imani hiyo kwamba Mungu anaweza mambo yote, Mungu anaweza kufanya chochote katika mwili wako, hautaweza kuwa na hofu wala kuwa na woga. Ikumbuke kwamba Mungu anatenda kwetu kulingana na imani yetu. Yaani imani yako ni kitu muhimu sana katika ufungulivu au uponyaji. Kitabu cha Yeremia sura 32 mstari wa 27, Biblia inasema kwamba tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kama Mungu hakuna kitu kigumu kwake ambacho mwanadamu anaona ni kigumu ambacho kwa Mungu hakiwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi jambo hilo limekuwa na ukubwa gani, madaktari wamekuambia nini, na pengine umetumia dawa kwa kipindi gani, umefanya mazoezi kwa kipindi gani, ni muhimu. Lakini haya mambo ya magonjwa yana mahusiano makubwa na ulimwengu wa roho. Unaweza ukafanya mazoezi na kupata madawa mengi, lakini kama katika ulimwengu wa roho hujashughulikia, kumbuka ugonjwa ni roho. Sasa kama ile roho bado ipo ndani yako, itaendelea kukuletea mashambulizi mengine mengine mengine. Utakutana na mtu anakuambia nimeenda mahali fulani na fulani, nimekutana na madaktari bingwa, nimesafiri kwenda nje, nimepewaga hivi na hivi, nimetumia gharama nyingi, lakini sijapata ufungulivu. Lakini ukikutana na Yesu leo na ukaamini na kuhakikishia, utapokea uponyaji wako kabisa kabisa. Kitabu cha Injili ya Luka sura 8 mstari wa 43, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi, yani ni miaka mingi, miaka 12 sio midogo, alikuwa anatokwa na damu tu. Katika hali ya kawaida alikuwa anatengwa, alikuwa anaonekana ni najisi asiyefaa. Alitumia gharama nyingi, Biblia inasema alitumia pesa nyingi ili aweze kujiponyesha au kupona tatizo lake. Ilimgharimu mali zake zote, ilimgharimu maisha yake yote ili aweze kupokea uponyaji. Na hapa ndipo utakapoelewa afya yako ni muhimu na ina thamani kuliko fedha. Na hii inaonyesha kwamba tusijivunie mali tulizokuwa nazo, tusijivunie chochote, kwa sababu afya ni muhimu, ni bora kuliko hizo mali. Mali inaweza ikala pesa zako zote, inaweza ikala hazina yako yote, kila kitu chako chote. Lakini ukimwamini Mungu na ukapata maombi special kwa ajili ya tatizo lako, na hakika utaenda kufunguliwa. Usijikatie tamaa. Wapo wengi ambao Mungu amewaponya. Fanya maombi haya mara kwa mara, nitakayoenda kukuongoza. Fanya tu mara kwa mara, yawe sehemu ya maisha yako, alafu usikate tamaa, usiogope. Mungu atakufungua, utarudi kwenye hali yako kama kawaida. Hakuna neno gumu la kushinda Mungu. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hakuna, halipo. Hayo mengine ni ya kibinadamu tu, ni mawazo ya watu, lakini kwa Mungu hakuna neno lisiwezekana kwake. Naamini Mungu atakuponya, utarudi, utakaa sawa. Maombi ni dawa, maombi ni uponyaji wetu. Zingatia dawa, zingatia maombi, zingatia mazoezi na kuhakikishia unaenda kufunguliwa. Jambo la msingi sasa ambalo nataka ulifanye, kiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaamini katika wewe. Wewe ni mponyaji. Ninaomba uniponye. Nisamee nilipokata tamaa. Nisamee nilipokosea. Ninaomba siku ya leo kupokea ufungulivu wangu. Ninakiri ya kwamba mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Ewe ugonjwa, ninakukataa. Ewe mapooza, niachie katika jina la Yesu. Ninakataa mapooza. Ninakataa taarifa hii. Mimi ni mzima. Nitarudi kwenye hali yangu ya kwanza. Nitarudi kwenye uzima wangu katika jina la Yesu. Ninapinga haya matokeo katika ulimwengu wa roho. Sijaandikiwa mapooza. Sijaandikiwa mapooza katika jina la Yesu. Sijaandikiwa magonjwa. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, niponye leo, nifungue leo kwa jina la Yesu. Nakataa hili tatizo, nakataa hili tatizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima. Kama kuna mkono wako mmoja unafanya kazi, unaweza ukausogeza mahali ambapo pana shida. Tunaanza kuambukiza uzima, tunaambukiza uponyaji. Pengine ni mapooza yapo kwenye mguu, pengine yapo kwenye mkono, Pengine hapo upande mmoja, pengine ni mdomo umeenda upande mwingine, pengine kuna hali yote ambayo unapitia, kuna poza limekaa upande wote, au pengine ni upande fulani, lakini kuna kiungo kinaweza kikaenda kugusa pale. Ninatamka kwa jina la Yesu, kama unavyogusa mahali hapo, Biblia inasema kwamba chuma unoa chuma, nami naingiza uponyaji kwako saa hii. Naamuru huo upande ambao ni mzima uambukize upande huo mwingine. Biblia inasema kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mahali popote ambapo palikuwa hapana ladha, chumvi ikiingia inasambaza ladha kote. Nami naambukiza uzima. Pokea uzima, ewe pepo la mapooza, ewe pepo la stroke, na kuapisha toka kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, na ufukuza ugonjwa, na fukuza ili tatizo. Ewe mapooza, unanisikia? Wewe ni roho kamili, ninakukataa, mwachie mtu huyu, ninakukataa, mwachie mtu huyu, kama alivyokiri ya kukukataa wewe ugonjwa, nami nafukuza huo ugonjwa, natamka uzima, viungo vyako vipokee nguvu, viungo vyako vipokee uzima. Narejesha mahusiano, narejesha uhalisia, narejesha mahusiano, narejesha hisia ya mahali hapo, narudisha hisia zote ambazo zilipotea, ambazo ziliibiwa. Haijalishi ni kuna pepo gani, haijalishi kuna nani amekamata afya hii, nafukuza hizo nguvu za giza, nafukuza hilo pepo, liachie kwenye damu, liachie kwenye ngozi, liachie kwenye mishipa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe maradhi, na kuondoa, ninakukataa, wewe sio mtu huyu, na kufukuza kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka! Moto, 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 nashambulia. Toka we ugonjwa, toka we ugonjwa, naenda huko huko walikokufungia, iwe kwenye kaburi walikokufungia, iwe kwenye shimo walikokufungia, iwe kwenye mgomba walikokufungia, iwe kwenye bahari, na kuita wakutapike, wakutapike, uchawi kutapike, magonjwa kutengenezwa, mapepo ya kutumiwa, ugonjwa kutumwa, na ufuta, na ufuta huo uzito uliokukamata, hayo mateso yaliyokukamata, ya kuachie kwa jina la Yesu, ya kuachie kwa jina la Yesu. Hiyo ganzi iondoke, hilo pepo la ganzi, achia hisia za mwili huu, achia eneo hilo. Ewe roho ya giza, ewe roho ya mapooza, ewe roho ya stroke, ewe roho ya giza, toka kupooza, roho ya kuparalaizi ikuachie, ikuachie. Narejesha mwili wako, narejesha hali yako, narudisha mwili huo, narudisha kiungo hicho, kirudi kipokee uzima, pokea uzima, narejesha uzima. Rudi sasa, rudi kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, inarejesha, inarejesha, vinaondoka hivyo. Wewe uliyemkamata, achia sasa, rudi, rudi, rudisha, rudisha, rudisha uzima, rudisha uzima, pokea afya. Natuma malaika wa uzima wakupe uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, jitie nguvu, kataa, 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 kataa. Huo uzima unaingia, hivyo vinaondoka, hivyo vinaondoka, unarejea kwenye hali ya kawaida, uponyaji wako unarudi kwa jina la Yesu. Sauti hii iwe halisia, sauti iwe dhahiri kwako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, uwe hai kuanzia sasa. Narudisha kila kilichopotea, narudisha hali yako, narudisha afya yako, narudisha uponyaji wako, uwe mzima katika jina kuu la Yesu Kristo. Na iwe kama nilivyoomba. Maombi haya yawe ya kwako. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Natamani kutie moyo kwamba usiogope. Irudie maombi haya mara kwa mara, utalipa ushuhuda. Wako wengi ambao Mungu amewafungua walikuwa na shida kama ya kwako. Amini kwamba Mungu ni mponyaji. Daktari yupo kwa ajili yako, yupo. Maombi ni dawa, maombi yanaponya, maombi yanafungua. Hilo tatizo sio mwisho wa maisha, ipo neema nyingine na uhai wako utarudi katika jina la Yesu. Kuna muujiza Mungu ameufanya papo kwa papo. Unatamani unipe ushuhuda? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niambie Mungu amekutendea nini. Unahitaji maombi endelevu kwa shida hii, basi karibu kwa namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia wewe unanifuata kwa njia ya mitandao ya kijamii uko TikTok wakati huu, basi unaweza kubonyeza alama ya kujumlisha au follow ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Na wale mnaonifuata kwa njia ya YouTube ni Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor.